Sayyidina Ali alisema, chezeni nao miaka 7, kisha wafundisheni kwa miaka 7, kisha wapeni nasaha kwa miaka 7. Hapa ndani tunakutana na 7 3.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mada ambayo nimepewa nizungumze nanyi katika jioni hii ya leo ni kuhusiana na malezi ya watoto. Mada ya malezi ya watoto ni mada kubwa sana na ni mada pana, ndio maana tukaambiwa kwamba huenda tusiweze kuimaliza katika siku hii ya leo, tukalazimika kuiendeleza katika kongamano litakalofuata. Mada hii ya malezi, kutokana na upana wake, mimi nimechagua item moja tu ambayo hii inagusa maneno ya moja kati ya Khulafa Urashidun, wale makhalifa wanne waongofu, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye yeye alisema kuhusiana na malezi ya watoto, kauli ambayo imenukuliwa katika vitabu vya elimu vya malezi kwa msisitizo mkubwa sana. Sayyidina Ali alisema, chezeni nao miaka 7, kisha wafundisheni kwa miaka 7, kisha wapeni nasaha kwa miaka 7. Hapa ndani tunakutana na 7 3. Kwa hiyo mada yangu ya leo nimeipa anwani malezi ni 7 3. Saba ya kwanza ya kucheza na watoto. Hii inaanzia pale watoto wanapozaliwa mpaka wanapotimiza miaka 7. Saba ya pili ni ya kuwafundisha watoto. Hii inaanzia miaka 8 mpaka miaka 14. Na saba ya tatu ni ya kuwanasihi watoto, na hii inaanzia miaka 15 mpaka miaka 21. Hapa tayari ameshakuwa kijana, ameshakuwa na utambuzi wa kutosha. Kama wa kiume anatakiwa apewe mke na kama wa kike anatakiwa apewe mume, kwamba tayari ameshapikwa, ameiva. Kwa akituwafikisha Mwenyezi Mungu, leo nitaizungumzia saba ya kwanza ambayo inaanzia pale mtoto anapozaliwa mpaka anapotimiza miaka 7. Lakini kabla sijaenda kwenye kuitazama hii saba ya kwanza, nataka tujikumbushe kidogo kwamba sisi kina mama ndio ambao tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala dhima ya kulea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamke, akamuumba mwanamume, na kila mmoja kati ya huyu mwanamke na mwanamume akamuandaa kwa kazi maalum. Kazi ambayo tumeandaliwa nayo sisi wanawake ni kazi ya malezi. Na Mwenyezi Mungu akamtengeneza huyu mwanamke Kimaumbile, maumbile yake yanasadifiana na kazi aliyopewa ya malezi ya watoto. Mwenyezi Mungu akamuumba mwanamke akampa tumbo la uzazi ili kupitia tumbo lake hili la uzazi aweze kumtengeneza kiumbe humo ndani. Na tokea hichi kiumbe kikiwa kinatengenezwa ndani ya tumbo la mama, dhima ya malezi inaanzia huko, kwamba mtoto yuko tumboni kwako, wewe humuoni, lakini anatakiwa alelewe akiwa huko huko ndani ya tumbo la mama yake. Hii ni kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni, anapofikisha miezi 4 tokea ameingia katika tumbo la mama, huwa anasikia na anafahamu. Kwa hiyo lolote ambalo wewe kama mama utakuwa unalifanya litakuwa likimwathiri mtoto wako moja kwa moja akiwa tumboni, likiwa zuri au likiwa baya. Lakini Mwenyezi Mungu akamuumba huyu mwanamke akampa mikono laini na mgongo ambao uko comfortable na kifua kilichokuwa tayari kwa ajili ya malezi ya mtoto. Mikono ya baba Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza, ndio maana ukimpa baba akae na mtoto, kama umeamua unataka kumwadhibu mumeo, wewe mwachie mtoto mchanga tu kwa masaa mawili, alafu mtoto mwenyewe awe analia, alafu amekutulia hataki. Yaani utakuwa umemwadhibu adhabu kubwa sana, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu hakumuumba kwa kazi hiyo. Hiyo mikono yake yenyewe kubeba mtoto hawezi, atamfinyanga huku, atamweka huku, atahangaika naye. Lakini mama ukikaweka katoto kako comfortable kabisa. Sababu Mwenyezi Mungu ameiandaa mikono hiyo kwa kazi hiyo. Lakini akaandaa mgongo ambao mtoto unaweza ukambeba mgongoni akatulia tuli na ukafanya kazi zako vizuri kabisa, wakati yeye ametulia kwenye mgongo wako. Lakini Mwenyezi Mungu akakupa kifua chenye maziwa yanayotoa maziwa kwa ajili ya kumnyonyesha huyo mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu akampa mwanamke moyo wenye huruma, ili kupitia moyo wake huo wa huruma aweze kumlea mtoto kwa mapenzi na huruma. Kwa kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba sisi kama kina mama ndio wenye dhima ya malezi ya watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na ametuandaa kwa kazi hiyo. Ukiifanya vizuri una malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiifanya vibaya una umasulia mkubwa vile vile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mtoto akiharibika, lawama za kwanza kabisa zinakwenda kwa nani? Kwa mama. Yeye ana haki ya kulaumiwa kwa sababu ndiye aliyepangwa kuifanya kazi hiyo ya kumlea mtoto. Kwa huenda kuna sehemu amezembea, ndio maana mtoto ameharibika.
Ibn Jazar